Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Jina lipitalo kila jina. Yako majina mengi, yako majina yenye shida, yako majina yenye tabu, yako majina mengi, lakini nataka kusema tena, liko jina lipitalo kila jina, liko jina lipitalo kila jina, na jina hilo ukilishika vizuri una uhakika.
Yes. Amen.
Hilo jina ukitembea nalo vizuri una uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele ya jina hilo hakuna mchawi, mbele ya jina hilo hakuna mikosi, mbele ya jina hilo hakuna bahati mbaya, lenyewe liko juu ya kila jina.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika yeye hakuna magonjwa, hakuna. Mimi nashangaa naumwa. Unaumwa nini? Unaye au huna? Just speak away. Ugonjwa unasikia, una masikio au meno? Kila kitu kiitwacho kwa jina kinasikia.
Amen.
Miguu ina masikio, mikono ina masikio, ila wewe huyaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ina masikio, ila wewe huyaoni. Kila chenye jina kina sikio na kinaelewa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Upo? Ni hivi, ukiliamini lile jina lipitalo kila jina, kila situation unaiambia na inasikia. Kwa maana ina nini? Ina masikio. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia tangulieni ng'ambo. Haleluya.
Amen.
Alafu yeye akatembea kwa mguu. Alipotembea kwa mguu, Biblia inasema wakapigwa na dhoruba.
Amen.
Amina.
Amen.
Yesu alifanyaje? Alikamata maji akachota ndoo akayamwaga nje.
Hapana.
Alisema na nini? Na mawimbi.
Yes.
Maana bahari ina masikio inasikia.
Amen.
Mawimbi yana masikio yanasikia.
Amen.
Hamna aliyenielewa. Nasema hivi, mawimbi yana masikio.
Amen.
Upepo una masikio.
Amen.
Efeso 1:20.
Yes.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo.
Yes.
Kuna mtu ananielewa bado?
Amen.
Alipomfufua katika wafu, haleluya, akamweka juu ya kila falme, haleluya, akamweka juu ya kila usultani, haleluya, akamweka juu ya kila mamlaka, haleluya, na juu ya kila jina litajwalo.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kila jina litajwalo. Maana yake ni kwamba tukilitaja lile jina kisawasawa, amen, majina mengine yote, haijalishi ni jina la nani, la mchawi gani, la jini gani, la nani aliloga, haijalishi ni jina gani, lile jina tukilitaja lile jina, kitu lazima kitokee.
Amen. Amen.
It is the power above all powers.
Amen.
Nguvu kuliko nguvu zote, uweza kuliko uweza wote, ndiye uliyemwamini.
Amina. Amina. Amen.
Na ukisimama naye vizuri, hakuna cha kukutisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kila roho ziko chini yake.
Amen.
Roho ya umaskini iko chini yake.
Yes.
Kila nafsi iko chini yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22.
Amen.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Akavitia vitu vingapi?
Vyote.
Biblia yako inasemaje?
Vyote.
5, 10, 200.
Vyote. Vyote. Vyote.
Vyote, everything that you know is under his feet. Kila ukijuacho kiko chini ya nyayo zake. Yesu alikuwa njiani kwenda kumfufua Lazaro. Kundi kubwa la watu lilimfuata. Sawa sawa.
Amen.
Katika kumfuata alizungukwa na wanafunzi wake 12 na watu wengine.
Amen.
Palikuwa na mwanamke mmoja aliyeteseka for 12 years.
Yes.
Alipata mateso. Biblia inasema aliuza mali zake zote akaishiwa.
Yes.
Akawa hana tumaini jingine lolote. Kwa maana ndugu zake wamemtenga. Kwa hali yake haruhusiwi kukaa katikati ya watu au karibu na watu. Na ameshatumia pesa yake yote imekwisha. Akasema moyoni mwake, nimepata taarifa ya kwamba anapita yule Yesu Masia kwenye mtaa wetu, nimesikia.
Amen.
Amina.
Amen.
Yamkini palikuwa na wagonjwa wengi kwenye mtaa ule.
Mm.
Lakini mama akakaa akasema, nimeteseka sana, nimehangaika sana, nimepata shida sana, sasa natokaje hapa? Akasema, nimejua ya kwamba kwenye mtaa wetu huu anapita Yesu Kristo, lile jina lipitalo majina yote.
Amen.
Anapita hapa.
Yes.
Yule mama akasema moyoni mwake, akasema hivi, naelewa ilivyo vigumu kumshika mkono, najua ni vigumu sana, sitaweza kumshika mkono. Akasema najua ilivyo vigumu kuambia wanafunzi wake wamwambie aniponye, ni vigumu. Akasema mimi nitapita kwa nyuma, nitapenyeza penyeza kutoka kwa nyuma, kisha nitalishika tu vazi lake.
Amen.
Najua hakika ya kwamba nitakaposhika vazi lake lazima nitapona. Najua watu wengi hatuko determined. Tuko kanisani kwa sababu ni Jumapili. Hatuko kanisani kwa sababu tuko determined. Tumedhamiria kwamba leo pana jambo lazima litokee. Leo. Na lisipotokea mimi sielewi. Mungu uko wapi?
Yes.
Kwenye mtaa ule kulikuwa na watu wengi wagonjwa. Wengi tu. Lakini mmoja akasema, mimi nitalishika pindo la vazi lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua na alielewa na aliamini ya kwamba nitakaposhika itakuwa kwangu kama ninavyohitaji.
Amen.
Wakristo wengi ni vuguvugu. So they don't receive, maana hawaeleweki. Sio baridi kwa shetani haupo na kwa Mungu haupo, uko pale katikati. Sasa nani akupe, Mungu au shetani? Maana kwa Mungu haupo na kwa shetani haupo, uko katikati pale. Shetani anasema huyu sio wangu, huyu anaimbaga sifa kali sana, huyu si wangu. Mungu anasema huyu mimi sio wangu. Mkaidi kweli huyu. Anaendaga tu yeye alimradi ameenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama yule akasema nikitokea kwa mbele watanizuia maana wananijua. Wameshanimaki kwamba yule mama yule najisi ni yule pale. Nikipita kwa mbele wananitambua, watanizuia. Toka mbele ya mwalimu anapita. Dawa yao itapita kwa nyuma. Mama yule akajitia nguvu, akapenya mtu wa kwanza, akakatiza mtu wa pili, akasukuma, akapita, akasogea mbele, akapita chini, akasogea mbele. Biblia inasema alikaribia Yesu, akanyosha mkono wake, akalishika pindo la vazi